Ameingiza kwenye akaunti ya ushirika pamoja na ndugu yake Geoffrey Mbangula. Lakini pia wakati huo tulikuwa tumetanguliwa na ndugu yao mwingine ambaye anaitwa Dennis Mbangula.
Mwana kondoo wa Mungu ameshinda. Tumie nafasi kumshukuru Mungu sana ambaye ametufikisha hapa tulipofika. Asante kwa ajili ya mashirikiano mazuri ambayo tumeonyesha katika nyumba hii. Bila kupoteza muda, tunakushukuru sana kipekee mgeni wetu rasmi kwa kutupa ushirikiano na itikio zuri, na kama ulivyoeleza kwenye risala na kwenye kadi zetu, kila mtu alijua gharama ya mnara huu ni shilingi ngapi. Hakuna mtu aliyekuwa kifichoni, yaani kila mtu alijua.
Kwa hiyo nitaka nirejee wazo la baba mchungaji aliyosema mwanzo kwamba ni vizuri tujue. Ni kweli kila mtu alikuwa wazi, kila mtu anajua, kwa sababu maelezo yale yalitolewa mapema, wana dokumenti zao. Kwa kila mmoja anapotembea anajua tunahitaji thamani kiasi hiki. Haikuwa siri ya kamati. Tunawashukuru sana sana kwa ajili ya kutupa ushirikiano mzuri. Naomba kwa heshima hii uinue uwe na neno kwa ajili ya kanisa. Asante sana.
Baba Askofu, mwenyekiti wa ushirika huu, ndugu yangu, rafiki yangu, ndugu Yona Mwambenja, Baba mchungaji, viongozi wa kanisa na waumini wote wa Moravian Rungwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Asanteni sana. Mimi kwa jina naitwa Maynard Mkumbwa, ninatokea ushirika wa Magomeni, Dar es Salaam, Moravian. Pale yuko mchungaji Noel Mwakalinga ambaye ndio mchungaji wetu wa ushirika, na nina furaha sana vile vile kuwaona watoto kwa wingi, kwa sababu mimi vile vile ni mlezi wa watoto pale Moravian Magomeni. Na hapa sio mgeni sana, kama yule mtu aliyetoa matangazo alivyosema. Kwa kweli sisi karibu wote ni wenyeji, na sio kwamba nilikuja kwa kama mgeni rasmi, bali nilikuja mwenyewe kuja kuchukua barua ya mwaliko huu wa mchungaji hapa hapa kanisani. Na hivyo nimefanya kwa sababu mimi ni mjukuu wa Jongo, Askofu Jongo ambaye amezikwa hapo nje, na Gwamaka Jongo ni mdogo wangu. Sema mimi niko upande wa mama, mtoto wa Jongo wa kike, na Gwamaka yuko upande wa baba, mtoto wa Jongo wa kiume. Nina furaha sana kuwa na nyie. Nina furaha sana kuwa na nyie haswa kwa kuniletea watoto hawa, kwa sababu nina uhakika siku hii wataikumbuka maishani mwao kote kwamba baba zetu walitoa sadaka yao kwa ajili ya mnara wa kengele wa jimbo letu hili ambao hautanufaisha hapa tu Rungwe, bali na uhakika na vitongoji vyote ambao viko karibu ya hapa Rungwe. Kwa hiyo nina furaha sana na nawashukuru sana kwa kuweza kunichagua kama mgeni rasmi, lakini kama nilivyosema mimi ni mgeni rasmi ambaye ni mwenyeji vile vile. Asante sana baba mchungaji. Bila kupoteza muda, najua ibada imechukua muda mrefu sana. Naomba nimwite ndugu yangu Shabani mdogo wangu aje mbele ili tuwajulishe ujumbe wetu ambao tumekuja nao leo. Kwa hiyo ndugu yangu Shabani, naomba utangaze kiasi gani ambacho tumejitolea Kwa ajili ya shughuli hii ya leo. Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Mwana kondoo ameshinda. Nishukuru sana kwa niaba ya ndugu yangu kwa uongozi mzima wa kanisa hili la Moravian. Tunashukuru pia kwa kuwepo leo katika siku hii ya kuweka mnara wa kengele. Hivyo kama familia ya Menard Mkumbwa tunayo furaha ya kuchangia kengele hii ya kanisa hili la Moravian shilingi milioni 2. Asante.
Bado sijaona watu kuchanganyikiwa, bado sijaona watu kuchanganyikiwa kwa Yesu. Bado sijaona watu kuchanganyikiwa kwa Yesu. Ongeza, ongeza, ongeza. Hey, hey, hey. Jamani, wapi vigelegele? Wapi vigelegele? Wapi vigelegele kina mama?
Haya, asante sana, asante sana. Sasa hii ilikuwa ni furaha ya mfurugano tunasema. Jamani, tupige makofi mengi sasa ya shangwe kumaanisha kwamba asante sana. Mahali pengine Mungu anasema asante kwa sababu tunasema umetuketisha mahali pa wakuu. Sisi tunaona kabisa jinsi hapa palivyochanganya. Na mimi kama MC namba 1 au namba 2, hiyo ni neno la shukrani kwako Mkumbwa. Yaani nikisema Mkumbwa tu basi mimi naguswa kwamba wewe ni mkwe. Ninajipendekeza kidogo kwako. Kwa sababu mimi mke wangu ni Mkumbwa, basi juage kwamba nikijipendekeza juage kwamba na mimi kidogo. Basi ndugu zangu washirika wa Rungwe, nichukue nafasi kuwashukuru sana kwa ajili ya kazi kubwa ambayo mmeifanya. Sio haba. Waalikwa mbalimbali, wageni ambao walituma pesa kwenye akaunti, wengine wameleta pesa mkononi, lakini Wakristo wote kwa ujumla, jamani, mbuzi anakula kulingana na urefu wa kamba yake. Amina wapendwa. Lakini tuna imani kwamba mnara wetu umeshajengwa sasa. Sikiliza niwaibie siri. Mimi sio msemaji wa kamati, lakini ni MC kutoka kwenye kamati. Tulisema hivi, mnara unajengwa kwa namna yoyote ile. Yaani kwamba hata leo tungepata 100,000, yaani mnara unaanza kujengwa. Yaani kwamba lazima hiyo milioni 10 mnara ujengwe. Lakini sasa tumezidi, nafikiri tumefurumia. Mungu awabariki sana. Baada ya kusema haya, naomba nirudishe maiki kwa mwenyekiti wa kamati ili itifaki izingatiwe. Wapi mwenyekiti? Basi.
Tunashukuru Mungu awabariki wote ambao
Tumeweza kuchangia ujenzi wa kanisa, lakini pia tuna washiriki na wengine ambao wameshiriki kwa njia ya maombi. Ni katika kufanikisha lengo ambalo tunatarajia kulifanya. Mapato ni kama ifuatavyo. Kwenye harambee, makadirio ilikuwa milioni 10, lakini tulipokuwa tunaingia kwenye harambee tulikuwa na milioni 1,928,000 na tukawa na utofauti wa milioni 8,072,000. Matokeo ni kama ifuatavyo. Mapato ya awali milioni 1,928,000, leo hii tumekusanya shilingi milioni 4,028,600 na mgeni rasmi ametuchangia jumla ya shilingi milioni 2. Kwa jumla ya mapato ni milioni 7,956,600. Ahadi fedha 420,000 na ng'ombe mmoja. Asante sana. Mungu awabariki.
Mwana-kondoo wa Mungu ameshinda. Sipendi nirudie kusema yale walioyasema, zaidi ya kwamba tunamshukuru Mungu aliyeruhusu na kutupa kibali tushiriki baraka za leo. Tunarudia kushukuru mgeni wetu rasmi kwa kuanza safari jana ya kuja huku kwetu Tukuyu kutokea Dar es Salaam. Asante sana. Ndugu zangu wapendwa, mimi nashukuru sana kwa hatua hii tulipofikia. Niombe sana sana Mwakyusa, Daudi Mwakyusa, simama tu hapo hapo, pamoja na kamati ya maboresho. Niombe sana, yaani kama gari lilitakiwa litumie mwendo wa 50% ng'oa kutu, yaani ng'oa kutu, spidi 120, kazi inatembea ili kutunza na kulinda imani ya watu hao. Watu hao waliotoa sadaka wameanza kuombea kazi hii kuanzia mwezi Januari mpaka leo, wamejinyima kwa mengi. Naomba tuilinde imani ya watu hao. Shughuli hii tunayoikusudia kuanzia kesho itumie spidi kali ili mnara wa kengele ujengwe haraka iwezekanavyo. Siwashauri fedha hizo zipelekwe benki, fedha hizo zipelekwe kwenye vifaa. Kuanzia kesho vifaa vianze kumiminika pale, kama ni nondo, kokoto, kila kitu. Na bahati nzuri tayari injinia ametafutwa, injinia ametafutwa kwa ajili ya kuanza kazi. Kwa hiyo ninaomba kuanzia leo injinia aambiwe kazi ianze, kwa sababu tayari nguvu tunayo.
Asante wapendwa kwa ajili ya zoezi hili. Kabla sijasema tu kwa ujumla kwamba nini tukifanya, nashukuru mno kwa ajili ya mgeni rasmi Jongo, Mungu akubariki. Huyu kijana alikuwepo juzi huku kwao, alikuwa na shughuli zake, ameondoka juzi, hazijapita hata wiki mbili, lakini pamoja na hayo akasema ujumbe huu unanikukuta, lazima na mimi niwepo. Pamoja kwamba Dar es Salaam ni mbali, lakini nitarudi tena na mimi lazima niwemo nyumbani mwa baba. Kwa hiyo katika hili namshukuru Mungu kipekee kwa sababu alimpeleka Dar es Salaam, amemrudisha kwao Rungwe, na leo hii tumekuwa pamoja nasi katika zoezi hili. Na hatufanyi kwa sababu ya kufurahisha kitu, no, au kwa sababu na kitu. Imbepo ijijilimo jimelile mwami Daudi mutijala ntule. Mama yake alifanyia mambo mengi wakati wa uhai wake hapa. Nafikiri hata kanisa mnakubaliana na mimi. Alikuwa kila akija kufanya usafi kwenye mazingira ya kaburi ya babao huku, lazima aache alama hapa kwa akaombe cha kuomba pale. Kwa hiyo naomba baba zangu, Mungu alichoweka ndani kiendelee. Ikikoro kya jongo kya sunguligwe.
Poatunga kinyasi ili mbegu ile iendelee kuota na kuleta matunda. Bana Rungwe, ngubajalike mapapi wangu, wadogo zangu, wengine watoto wangu kwa ajili ya zoezi hili. Hatufanyi kwa ajili ya kufurahisha mtu. Niliwahi kuzungumza siku moja na ATM wetu huku Kenya, ukiara huku atuinwile na twetu kawagenile ukutimirilapo hivi. Wakati mwingine mazingira uliotoka huku ukiangalia na uliko unamshangaa Mungu. Na Mungu ndio alivyo. Katika kitu kinyonge anainua kitu kingine kinakuwa cha ajabu sana. Kwa Kyara tutule huu mshikamano tunaokwenda nao, tufanye kazi ya Mungu kwa nguvu na uaminifu. Tujimalizie kanuni. Kazi ya mnara, mimi moyo wangu sasa umebarikiwa kwamba tulichokifanya leo sio haba. Mnara utasimama kama tulivyofanya mambo mengine. Mungu atubariki kila mmoja kwa nafsi yake, kwa kadiri alivyomkirimia na kadiri alivyojitolea. Imbombo je bagikuja bingile jumunga konano utulo. Kwa hiyo tuweza jinsi tulivyobeba huu msalaba, Mungu atubariki sana.